Mheshimiwa, kwanza hongera kwa kufika eneo la tukio lenye mgogoro baina ya wananchi na kile kinachohesabiwa kwamba ni mwekezaji ambaye alikuwa anataka kujenga shule katika uwanja huu wa Panga. Umewasili katika uwanja huu kwa wakati, lakini pia umehutubia wananchi kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Kwanza pongezi kwa hilo kwa kuweza kulimaliza. Pengine tulikuwa tunataka uwajuze Watanzania ambao sasa hivi hawapo eneo hili la Panga kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, lakini pia katika maendeleo kwa ujumla kwenye michezo.
Kwanza mimi niseme kuna maelezo mengi yalikuwa sio sahihi. Jambo la kwanza, eneo hili halijauzwa. Hilo nimejiridhisha pasipo shaka, eneo hili halijauzwa. Na pili, shule inayojengwa sio ya mwekezaji, ni shule ya serikali, iko chini ya halmashauri. Kwa hiyo haya mambo mawili haya katika maelezo huku nyuma kidogo yalipindapinda. Naomba kutumia nafasi kuyanyosha kwamba moja, eneo halijauzwa kabisa. Kwa hiyo tuhuma kwa mwenyekiti, kwa diwani na nani kama wameuza eneo, hizo sio sahihi. Nimejiridhisha pasipo shaka yoyote. La pili, hakuna mwekezaji hapa. Fedha za ujenzi huu zimetoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumebatilisha maamuzi ya kujenga hapa kwa sababu moja, wananchi hawakusikilizwa, hawakuamua wao, na wananchi ndio wenye serikali. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini pili, tumebatilisha kwa sababu kuanzia hivi sasa serikali imeamua maeneo yote ya michezo yasitumike kwa matumizi mengine pasipokuwa kibali cha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulichukulia uwanja huu poa, lakini kibali cha kubadilisha lazima atoe Mheshimiwa Rais mwenyewe, na Mheshimiwa Samia hajatoa. Kwa hiyo kwa sababu hizo za msingi ndio maana tumebatilisha maamuzi haya. Lakini kwa sababu tunahitaji elimu, tena tunahitaji sana, tumeagiza uongozi wa serikali ya mtaa na kata wakiongozwa na Mheshimiwa Mstahiki Meya wakutane na wananchi haraka iwezekanavyo, wachague wapi kwa kwenda kujenga shule, kwa sababu Samia ameshatoa fedha za ujenzi. Sio nataka hiyo fedha zitumike ndani ya mtaa, wapange zisiondoke. Kwa hiyo lazima shule ijengwe. Wapi sasa wananchi wakae waamue tunaenda kujenga wapi.
Pengine pongezi pia kwa serikali kwa kuweza kulichukua hili jukumu la kujenga uwanja huu sasa uwe wa kisasa kwa nyasi bandia na taa ziwekwe hapa. Pengine unawaambia nini sasa wananchi kwa wale ambao wanavamia maeneo kama haya?
Kwanza kwenye hilo, kabla ya kuipongeza serikali, siku zote nyinyi mnanijua mimi ni mkweli. Maombi kwamba sasa uwanja huu uwe wa kisasa yameletwa na mwenyekiti na diwani. Baniani mbaya kiatu chake dawa, ndio wameleta kwangu na mimi nimeyaunga mkono, kwa sababu ndio sera ya serikali kuendeleza michezo. Kwa hiyo diwani na mwenyekiti ambaye watu wanaopigia makelele hapa ndio wameleta maombi hayo, na ndio maana nikataka kujua wananchi wanaridhia. Walio wengi kwa zaidi ya asilimia 95 wameridhia mradi huu ambao umeombwa na mwenyekiti na diwani, tutauleta. Kwa wale ambao wanavamia, serikali hatutawaacha salama. Maeneo ya wazi na maeneo ya michezo wanayevamia hatutawaacha salama, tutahakikisha maeneo yanalindwa. Tumetoka juzi Olimpiki, watu wanaitukana serikali, hatujapata medali. Tutapataje medali kama kwenye kila kiwanja sisi tunajenga? Au wana michezo kwenda kuletea medali watatoka wapi? Lazima tulinde haya maeneo ili tuibue vipaji, tupate wana michezo wa kutuletea medali. Kwa hiyo vita hii ya kuendelea kukomboa maeneo ya michezo ni vita endelevu na tutakwenda nayo nchi nzima. Tuombe Watanzania popote walipo, ukiona eneo la michezo limevamiwa, eneo la wazi limevamiwa, wewe toa taarifa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na sisi tutakwenda kumshukia huyo mvamizi kama mwewe, ili eneo hilo lirudi kwa matumizi ya umma. Kwa sababu akijenga mtu mmoja ni matumizi binafsi, lakini uwanja huu kila mtu anautumia. Ndio maana serikali ya Samia, na haya ni maelekezo yake Mheshimiwa Rais, tumekuja kuondoa kadhia hii. Tunaamini wananchi wamefurahia, Na serikali imefurahia na amani imerudi katika sehemu yake.
Labda mheshimiwa, taarifa ilichelewa kufika mezani mwako kabla, kwa sababu kuanzia kipindi hicho mpaka wameanza kufanya ujenzi, yawezekana pia taarifa haikufika, lakini wewe Siku 5 zilizopita, lakini wewe umefika siku ya leo.
Ujenzi umeanza siku 5 tu. Na mimi taarifa nimeipata siku 2 baada ya ujenzi kuanza.
Okay.
Sawa. Na siku ya tatu na mimi niko hapa.
Sawa sawa.
Nakumbuka katika hizi siku sikuwepo Dar es Salaam. Sasa hivi tuko Dodoma. Na mimi nilikuwa Arusha kikazi. Kwa hiyo nimetoka, nimeacha shughuli nyingine kwa haraka kabisa kuja kuondoa kadhia hii.
Okay.
Yes.
Mheshimiwa, japo sio kwa hichi ambacho kinachoendelea hapa, hatujapata neno kutoka kwenye wizara kuhusu matokeo ya Olympic. Tupe japo picha kidogo kilichofanyika kule, lakini ku criticize haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao
Sababu imeisha jana Olympic.
Mimi niwaambie hivi. Watanzania tunaongea sana pasipo kufanya utafiti. Medali ya mwisho ya Olympic nikiwauliza tuliipata lini? Mnajibu nini?
Hakuna anayekumbuka.
Lakini ndio mnayoongea. Tulipata mwaka 1980. Ndio medali ya mwisho ya Olympic. Tumeanza kujipanga. Tulivyokwenda Commonwealth tumerudi na medali. Tulivyokwenda All African Games juzi Ghana tumerudi na medali. Olympic watu wanashindwa kuielewa. Ni mashindano yanayokwenda kwa kufuzu, haupeleki tu. Lazima mtu afuzu kwenda kushiriki Olympic. Safari hii waliofuzu kwa maana ya kufuzu ni 4 na wote ni kwenye riadha. Kwa hiyo niwapongeze chama cha riadha, sio mtu mwingine, chama cha riadha kwa kuhakikisha kwamba wachezaji 4 wanafuzu. Wale wengine watatu walikwenda kwa nafasi za kapuni, nafasi za upendeleo. Kwa hiyo tulipeleka watu 7. Ukiangalia nchi kama Marekani inapeleka washiriki zaidi ya 400. Alafu medali inapata 40. Wastani wa medali moja katika kila washiriki 10. Sisi tunapeleka 7, tutapata ngapi? Yaani kwa hesabu za kawaida. Kwa hiyo lazima tuweke mkakati wa kufuzu kwenda Olimpiki.
Na mkakati sasa ni upi?
Lazima tuweke mkakati. Na mkakati unaanzia kwenye vyama vya michezo. Safari hatukupeleka mtu wa ngumi hata mmoja. Na ndio maana chama cha ngumi tumekishukia. Yaliyotokea mmeyaona na mmeyasikia. Kwa sababu badala ya kuendeleza watu kwenye ngumi, wao wanaendeleza migogoro. Na nina vikao na vyama vyote ndani ya mwezi huu wa 8 kuvipa mkakati nini kifanye ili tuwe na washiriki wengi. Chama ambacho hakitatekeleza kwa sababu kimesajiliwa na serikali tutakifuta. Chama ambacho, kwa sababu jukumu la kuandaa wale wachezaji sio la serikali, ni la vyama. Mbona kwenye soka tunafanya vizuri? Mbona kwenye cricket tunafanya vizuri? Mbona kwenye gofu tunafanya vizuri? Kwa sababu vyama hivyo viko makini, vinaendeleza. Gofu tumecheza juzi hapa Kenya tumeshinda. Tumecheza Rwanda tumeshinda. Hayo watu wayaseme. Na mimi niseme pongezi zile ni za vyama vya michezo. Sisi serikali kazi yetu kuja kusaidia hasa kwenye safari na kama unahitaji makocha wataalamu wa kutoka nje. Ndio maana TFF kocha tulimlipia sisi. Sasa hilo ni jukumu la vyama. Tutakaa nao, tutaweka mikakati. Asiyofuata out.
Kwa hiyo tutarajie kuona Mheshimiwa Waziri mabadiliko makubwa sana katika upande wa riadha.
Riadha tumewasifia. Wewe umechelewa kuja ndio maana unauliza hilo swali. Katika chama kilichofanya vizuri ni chama cha riadha. Watu walio qualify Olympic ni 4 na wote waondoka kwenye riadha. Sasa tubadilishe nini?
Lakini tumeangukia pua ukiona kwamba yani nafasi 10 na 17 Simbu.
Labda kama uijui riadha. Kwenye riadha unaangalia nafasi, unaangalia na muda. Muda aliokimbia Simbu umeuona.
Nimeuona.
Una tatizo lolote na muda ule?
Sina tatizo.
Basi sasa hiki ndio kipimo. Sasa akitokea mtu kamzidi zaidi, lakini kwenye muda ule Simbu ameongeza kiwango chake. Na tofauti ya Simbu aliyoko wa 17 na yule wa kwanza ni dakika 4. Ndio tofauti zake. Watu wanapiga kelele dhidi ya Simbu na nini. Simbu amefanya vizuri. Hata wale wa kuogelea wote wawili, Wamefanya vizuri na kupata muda ambao hawajawahi kuupata katika maisha yao. Bado tuwalaumu eti kwa sababu hawajawa wa kwanza? Yaani sasa na mtoto wako kwenye mtihani amepata A, wewe unamlaumu kwa sababu hajawa wa kwanza. Amepata A kafaulu huyo. Sasa hii nyinyi waandishi wa habari mtusaidie kwenye uchambuzi, kwa sababu nyinyi ni wasomi, mmejua hii kazi. Michezo ambayo ni individual, ile michezo binafsi kama riadha, ngumi, pamoja na ushindi unaangalia pia performance ya ule mtu kwenye mchezo husika. Ndio maana ukiangalia wanaandika personal best, seasonal best, own best. Unaona? Zile nazo ni performance, tuziangalie nazo. Sio tuwe tunakosoa tu, tunakosoa tu, tunakosoa, hapana. Michezo kwa ujumla wake imekuwa sana. Tunachotaka tuongeze sasa tuwe mingi zaidi. Sasa tumebakiza hapa sehemu moja tu, Olympic ndio tumekosa medali kwa muda mrefu. Lakini kwingine kote tushapata medali. Commonwealth tumepata medali. All African Games tumepata medali. Kwa hiyo hapo pamoja tu ndo patibue rekodi nzuri ya Mheshimiwa Rais. Tunapajenga ili pakae vizuri zaidi.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante.